Kwa ajili ya siku kuu ya mkutano siku ya Jumamosi. Basi aliendelea kuhudhuria katika mikutano hiyo kwa muda huo huo Dinara aliolewa na mwanaume mwenye imani ya Sabato, yaani siku ya Sabato, siku ya saba. Aliendelea kufurahia kwenda kanisani na mume wake kila siku kipindi akiwa wakati ana kazi ya kufanya. Siku moja lakini Dinara aliendelea kuhuzunika na kutokuwa huru akiwa ameketi katika mkutano siku ya Sabato. Akasema, mama yangu, akasema familia, wazazi wangu wanamwamini Mungu wao, wanaamini kuna Mungu mmoja. Samahani, sorry, no. Kuna Mungu wazazi. Nikolai alimwambia kuna Mungu mmoja tu, hakuna haja ya kuogopa. Basi ni moyo wake kwa Mungu. Dinara anashukuru akisema, leo hii nina furaha kubwa kusoma Biblia kwa muda wa ajili ya Biblia na kila kitu ndani ya nyumba yake. Asante kwa kuunga mkono elimu ya Kiadventista katika.
Lengo la idara na programu zote za shule ya Sabato ni uinjilisti. Katika kitabu cha Counsels on Sabbath School Work, Ellen White anafafanua dhana hii vizuri kwa kusema, shule ya Sabato ni tawi muhimu la kazi ya ukweli huo. Umishonari ni kuwafikia watu mahali walipo kwa ajili ya kuwafikishia habari njema za wokovu unaopatikana kwa njia ya Yesu Kristo pekee. Watu hawa hawawezi kufikiwa kama idara au programu za shule ya Sabato hazitoi mbinu kwa wanafunzi wake. Tutambue kuwa mshiriki mwenzetu leo hajahudhuria kanisani, mwenzetu leo hayuko katika hali ya kawaida, anaumwa na ana msongo wa mawazo na kadhalika. Vikosi vyaweza pia kuwa na programu za kula pamoja hata kama ni mara moja kwa mwezi. Na mwisho, vikosi pamoja na idara ya shule ya Sabato wawe na mkakati endelevu wa kuwafuatilia na kujenga mahusiano na wanashule ya Sabato. Mama Ellen White anaeleza kuwa mbinu ya Yesu peke yake itatoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alichanganyika na watu kama ya Ellen White. Alikuwa anachangamana sana na jamii, na Ellen White anaonesha kuwa ndivyo inavyolipasa kanisa la Mungu leo kuwa. Waumini ni chumvi na inawalazimu wahenee katika jamii. Hakuna wito uliotolewa kwenda kulala uwandani na kuwahubiri sungura. Narudia, hakuna wito uliotolewa kwenda kulala uwandani na kuwahubiri sungura. Hapana, Hapa kuna wito wa kutisha uliotolewa na nabii wa Bwana kwenda kuchanganyika na wasiopendwa.
Yangu naitwa Jacqueline Gervas, nawakaribisha katika sabato ya leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkolani. Karibuni tubarikiwe sote.
Kwa majina naitwa Rafael Henry Timoseo na hapa ndipo ofisi ya mabawabu. Kwa hiyo wageni wote mnakaribishwa, karibuni sana katika sabato hii ya leo, tushiriki pamoja ukuu wa Yesu. Amina. Tunawatakia sabato njema.
Tunawatakia sabato njema. Bye.